Nimeona comment nyingi, watu wamecomment sana wakiulizia masuala ya uchumi hasa hasa. Nimeona comment nyingi watu wakiuliza, unakuta mtu anauliza kwamba ni kwa namna gani naweza nika manage kipato changu ambacho ninacho, yani kuna kiasi ambacho mimi katika mizunguko yangu huwa napata, lakini matokeo yake ni kwamba matumizi huwa yanakuwa ya haraka sana kiasi kwamba hata mimi huwa sielewi zile pesa zinaenda wapi, ingawa nazitumia mimi mwenyewe. Na leo nimekuja kutoa majibu ya hilo swali kwamba ni ndio, ni kweli inatokea mara nyingi sana na kwa watu wengi sana, sio wewe peke yako. Lakini majibu ya hilo swali yatakuwa kama ifuatavyo. Nitakujibu tu kwa urahisi na kwa ufupi. Kabla, wakati unapambana kutafuta kipato, ukishapata, kaa wewe mwenyewe, fanya mtihani mmoja, chukua karatasi au chukua diary, chukua peni, andika na fata maelekezo yafuatayo. Chola msalaba au chola pembe nne, chola pembe nne. Alafu katika zile pembe nne orodhesha vitu vifuatavyo au andika yafuatayo haya ninayokuambia. Pembe nne ya kwanza andika urgent and important, yani muhimu na lazima, kwenye kona ya kwanza. Kwenye kona ya pili andika important not urgent. Kwenye kona ya pili andika muhimu sio lazima. Halafu kwenye kona nyingine ya tatu andika not urgent, I mean andika not important but urgent. Andika lazima sio muhimu. Lakini kwenye kona ya mwisho andika sio muhimu sio lazima. Baada ya hapo ukishaandika, ukishachora huo msalaba na kuainisha hivyo vitu vichache ambavyo nimekuambia, wewe sasa katika mzunguko wako wa maisha ya kila siku na shughuli zako za kila siku na matumizi yako ya kila siku, anza kuainisha sasa ni vitu gani ambavyo huwa ni muhimu na ni lazima. Kwa hiyo ile sehemu ya kona ulio identify kwamba ni important and urgent, andika ni vitu gani ambavyo ni muhimu kwako na ni lazima. Na actually vile vitu ambavyo ni muhimu, vitu ambavyo tunaposema hiki kitu ni muhimu, yani ni vile vitu ambavyo saa nyingine ukivikosa inaweza ikakuletea athari, lakini ile athari inakuwa ni personal, yani inakuwa ni individual, inakuathiri wewe mwenyewe, haiwezi ikaiathiri jamii au haiwezi ikawagusa watu wengi, inakugusa wewe mwenyewe. Lakini vile vitu ambavyo ni lazima, vitu ambavyo ni lazima ni vile vitu ambavyo saa nyingine ukivikosa unaweza ukahatarisha hata maisha yako, au pengine jamii inaweza ikakuchukulia mtu mbaya, jamii inaweza ikakuona kama hauna ushirikiano. Hivyo ni vitu ambavyo ni lazima. Kwa hiyo unapopata kile kipato chako, hemu ainisha ni vitu gani ambavyo ni muhimu na ni lazima, ainisha kwenye ile engo. Baada ya hapo, jaribu kutambua vile vitu ambavyo sio muhimu lakini pia sio lazima, hebu viandike. Inawezekana unapata kipato chako na hakikai kwenye mfuko wako kwa sababu haujatambua ni vitu gani ambavyo ni muhimu kwako na ni vitu gani sio muhimu kwako, ni vitu gani ni lazima kwako na ni vitu gani ambavyo sio lazima kwako. Kwa hiyo ukiweza kuchanganua hizi pembe nne ukatambua kwamba katika maisha yako sasa kumbe umejua ni vitu gani ni muhimu na ni lazima, na vitu gani sio muhimu sio lazima, na vitu gani ambavyo ni lazima sio muhimu, unaweza ukajua ni wapi upeleke kipaumbele chako baada ya mzunguko wako, baada ya kupata kipato chako. Ukishatambua sehemu ya kuweka ile pesa yako kwamba ni sehemu ambayo ni muhimu na lazima, kwa nini ufeli? Nadhani hilo ndilo jibu la swali la watu wengi sana. Karibu. Nimekuwa na